Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Bana, Simba amepoteza tena mbele ya Yanga na hii ikiwa ni mara ya sita sasa mfululizo akifungwa na Young Africans, lakini taarifa ikufikia kwamba Fadlu Davids ni tangu amekutana na Yanga ameruhusu kufungwa na Yanga mara nne mfululizo akiwa hajafunga goli lolote. Fadlu Davids akiwa pia amewachangia Young Africans ushindi mkubwa sana katika dabi ambazo amekutana na Simba mara sita. Katika hizo sita, nne Fadlu Davids amepoteza. Msimu jana amekutana mara tatu na amefungwa zote bila kupata goli lolote. Msimu huu ameanza hivyo kwa kupoteza pia. Endelea kusubscribe gusa alama kengele. Moja ya story ambayo leo inawaumiza mashabiki wa Simba ni kupoteza mchezo, lakini walikuwa na timu bora sana sana sana, walikuwa na timu imara sana na pengine walikuwa na uwezo wa kumaliza mechi kipindi cha kwanza, kumfunga hata goli mbili au tatu, na mara baada hapo waje kipindi cha pili kujilinda zaidi na pengine kuongeza zaidi. Lakini Simba sasa hivi wana tabia moja, wakishafungwa tu na Yanga wanaanza kupotea taratibu taratibu. Wanaweza wakaanza vizuri kabisa mchezo. Kama leo Simba alidominate kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 45. Walikamata mchezo, walifika zaidi kwenye lango la Yanga tofauti na Yanga namna ambavyo walifika kwenye lango la Simba, lakini pia hata namna ambavyo walipata zile nafasi nyingi za muhimu na wakashindwa kuzitumia. Walikamata sana dimba, walikamata sana mchezo na wachezaji walionekana bora. Kila mchezaji alionekana superb, kila mchezaji alionekana ana upambanaji wa kuutaka mchezo, lakini issue tu ilikuwa ni kwamba namna ya kufumania nyavu ndio ilikuwa mchakato. Na leo baadhi ya nyota wa Simba walionyesha ubora mkubwa. Mtu kama Abdulrazak Hamza amerejea kwenye piki yake, kwenye ubora wake, lakini ndio hivyo, bahati mbaya ameumia na amepelekwa nje mara baada ya kuwania mpira uliokuwa juu, yeye na Mudathir Yahya Abbas akaangukia mguu vibaya na akaumia, akaruka nje. Hapo pia Yanga wakapata mwanya wa kupumua kwa sababu leo Hamza alionekana bora sana. Moja ya chances ambazo pengine Simba angemfunga Yanga mapema, tungezungumza habari nyingine kwamba hii mechi huenda leo Simba angechukua ubingwa mapema, ni ile chance ambayo Abdulrazak Hamza alipiga ule mpira kwa kichwa, mpira ulikuwa unaelekea kambani, lakini timing nzuri kabisa Djigui Diarra akaokoa, akapangua ikawa kona. Lakini kuna iko nyingine pia Kibu Dennis, ile move aliyoanzisha mwenyewe akapiga pasi, Steven Desse Mukwala hajawa mchoyo, akamsetia tena Kibu Dennis. Touch ya kwanza Kibu Dennis pale pale alipaswa kupiga kuangalia engo, lakini akataka kudash, ile kudash mpira ukawa umemzidi, akapiga ukakutana na miguu ya Djigui Diarra akaokoa. Hii inanikumbusha Leonel Ateba, ile mechi ambayo Simba alifungwa. Leonel Ateba alikuwa kwenye ubora mkubwa, yeye na Djigui Diarra akataka kufanya madoido, alikuwa anaweza kuchagua engo mapema. Sasa leo imemkuta pia Kibu Dennis, watu wameshanyanyuka, wanajua kabisa ngoma tayari, lakini anapoteza nafasi kwa sababu anapiga ule mpira chini chini, unamkuta Djigui Diarra. Kitaalamu, unapokuwa karibu na goalkeeper kama vile unapaswa kuchop ule mpira, unaweza ukauchop ukaenda juu au ukauchop ukaenda pembeni na ukafunga, lakini kama utataka kupiga chini huwezi kuwafunga magolikipa maswipa kama Djigui Diarra ambaye yeye kwanza ana footwork, lakini pia ana timing nzuri na huwezi kumpoteza hata kidogo. So to me Simba alikuwa bora sana. Kuna nafasi nyingine tena ambayo Simba aliipata, ilikuwa nafasi nzuri pia ambapo niliona Mpanzu pia alikuwa kwenye eneo zuri la kufunga. Kuna wakati pia Shomari Kapombe sasa, ile nafasi ambayo ilikuwa ni nafasi adhimu sana, nafasi adhimu sana. Shomari Kapombe ameshafanikiwa, ameshawapita wachezaji wa timu ya Yanga, akataka kuendelea kusogea, akapiga ule mpira akiwa anatafuta tobo. Just imagine unatafuta tobo la mtu kama Djigui Diarra. How is possible? How is gonna be possible? Yaani inawezaje ikawa rahisi kutafuta tobo la Djigui Diarra? Shomari Kapombe, Mpanzu yuko eneo lile, Kibu yuko eneo lile, ambayo kazi yao ilikuwa ni ndogo tu kupress ule kwa Kibu Dennis au kwa Elie Mpanzu na kuweka mpira ule kambani. Mwisho wa siku naye anataka afunge, anataka kupiga ule mpira, ampige tobo Djigui Diarra. Diarra anatanua miguu, lakini wakati mpira unapigwa akafinya miguu na ule mpira ukatoka ikawa ni kona. So utaona madhaifu ya Simba kwenye ukatili wa kufunga. Hiyo ndio changamoto ambayo mara nyingi nimekuwa nikizungumza kwamba Simba sio makatili katika kufumania nyavu, na Simba sio makatili katika kuhakikisha wanawapa watu nafasi. Kingine ambacho nimekiona ni Simba anaendelea kuwa wabinafsi. Baadhi ya wachezaji ubinafsi umekuwa mwingi sana. Kuna nafasi ambazo unaona kabisa hii nikimpa Jean Charles Ahoua anaweza kafunga, hii nikimpa Mpanzu anaweza kafunga, hii nikimpa Kibu anaweza kafunga, lakini kila mchezaji anataka afunge yeye kama yeye. Mimi nampongeza Steven Desse Mukwala, hana uchoyo.
Kwa sababu kuna wakati yeye alitoa pasi kwa Kibu Dennis, lakini ndio hivyo Kibu Dennis akashindwa kufunga. Lakini angalia kwa Shomari Kapombe, uchoyo uliokithiri, nafasi kama ile alikuwa na uwezo wa kufanya lolote, lakini ndio hivyo tena, anapiga goalkeeper anakaa vizuri. Kwa hiyo utaona uchoyo bado unaendelea kuwasumbua, kuwatafuna. Sasa hiyo ni issue ya nani? Kocha Fadlu Davids akiwa mazoezini, sijui anaongea nini na wachezaji wake. So kwangu mimi Simba walikuwa kwenye ubora mkubwa sana kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ndio hivyo, kama kawaida Yanga kipindi cha pili huwa wanakuja vizuri na wanakukamia kweli kweli, wanakutafutia mazingira. Kipindi cha pili Yanga sijui huwa wanakula kitu gani. Uliona walivyoingia dakika 54, Maxi Mpia Nzengeli anaondoka katikati ya kijiji msitu wa watu. Maxi Mpia Nzengeli wakati anaenda na mpira, Pacome Zouzoua alikuwa katika eneo la kuotea, unaona bana. Lakini wakati ule mpira sasa umepigwa, Max Nzengeli alipougonga, goalkeeper Musa Pipili Kamara alivyosave, Pacome Zouzoua alishaingia kwenye msitu wa wachezaji wa Simba. Kwa hiyo tayari alikwisha iua ile offside, mabeki wa Simba walikwisha iua ile offside. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba ilikuwa ni offside, lakini ukifuatilia mara mbili mara tatu unagundua kwamba ile haikupaswa kuwa offside. So mwisho wa siku linafungwa goli pale, mabeki wa Simba wakiwa wamelala chini, wakiwa hawajui cha kufanya ni nini. So kwangu mimi ile offside haikupaswa kuwa offside kwa sababu tayari Pacome alishaingia kwenye mstari na kuweza kuua ile offside. Offside ilikuwa mwanzo kabisa kabla Max Nzengeli hajapiga pasi na hajataka kufunga. Lakini mara baada ya kupiga mpira ulipomkuta Kamara, Pacome alishaingia kwenye mstari. Tuachane na yote. Sababu Simba kama angeshinda magoli matatu au mawili katika kipindi cha kwanza, hata ile goli moja ambalo Yanga walipata langekewa la bahati bahati lisingeenda kuwaumiza. Lakini angalia wao wanapata chance wakifika eneo la mwisho wanakuwa wakatili sana. Simba akifika eneo la mwisho wanakuwa hawana ukatili sana. Na mimi leo naweza nikazungumza kitu kimoja. Fadlu Davids asipokuwa makini anaweza kawa mmoja wa kocha ambaye atakuwa anagawa sana point kwa Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ni kocha muoga mno. Kocha anatumia wachezaji wazito. Mtu kama Alassane Maodo Kante leo tumii hakudeserve kabisa kucheza dakika 30. Kwa mzito, anapiga pasi nyingi sana kwa maadui, hakabi, anakuwa anacheza tu foul kwa sababu the guy ni mzito. Yani kuna namna ambavyo anaonekana bado hajarecover. Lakini kocha ameamua kumtumia dakika nyingi sana na makosa mengi sana alikuwa anapatikana kwenye miguu yake. Angalia makosa mengi namna ambavyo alikuwa anafanya kwa sababu alikuwa anaonekana bado hayuko aware, awareness ile hana, na mwisho wa siku ndio hivyo akawa anapoteana. Angalia namna ambavyo wachezaji wamechoka, shindwa kutumika pale. Mtu kama Morris Abraham yuko nje, tunajua uwezo wake, na uliona baadaye mara baada ya Nabi Kamara kwenda kucheza na Yusuf Kagoma, namna ambavyo alitakata pale kama kiungo pale, alienda kuonyesha namna ambavyo kiungo namba 8 anapaswa kucheza. Kwa hiyo Maodo Kante to me hakudeserve kucheza hii mechi ya leo. Halafu fullback ya kushoto angemweka Anthony Mligo ambaye yeye pia aliwasha sana moto. Kwa hiyo kama Anthony Mligo angepewa na majukumu mapema, halafu Nabi Kamara angecheza pale juu kama namba 8, Yanga leo hii game alikuwa anakufa mapema sana kwa sababu tayari kwa kuna watu ambao wanaweza wakafanya ulinzi mzuri, wakakaba vizuri, wakapiga pasi za mbele vizuri na wakaenda kutengeneza matokeo. Lakini angalia Jean Charles Ahoua akapoteana kabisa uwanjani leo haonekani. Kocha ameendelea kumng'ang'ania. Unaweza ukajiuliza Jean Charles Ahoua na kocha wana kitu gani? Kwa sababu haiwezekani wewe kila siku anacheza vibaya, lakini bado nje kuna wachezaji kama kina Joshua Mutale wangepewa nafasi wacheze. Selemani Mwalimu kacheleweshwa leo, alikuwa anaonekana yuko bora sana, na Selemani Mwalimu ana uzuri, anaweza kukaa na mali, anaweza kufanya lolote, lakini angalia pale nje una mtu kama Morris Abraham shindwa kumtumia. Kwa hiyo utaona wazi namna ambavyo Fadlu Davids anaingia kwenye dabi akiwa muoga kweli kweli. Angalia Yanga amemuingiza mtu kama Mohamed Doumbia, ameenda kupiga mpira mkubwa mzito sana. Mohamed Doumbia kwa bora kweli kweli, ameingia kipindi cha pili akifanya Yanga ikatulia, kwa sababu mwanzo Yanga alikuwa anacheza kwa papara, mipira ilikuwa ifiki mbele, hakuna pasi za maana, lakini alivyoingia AI, artificial intelligence mwenyewe Mohamed Doumbia akafanya timu ikatulia, na ni pressa mzuri kabisa, anafanya high pressing sana, anapanda, lakini kupoteza mali kwake ni mtihani kweli kweli. Lakini pia namna ambavyo anagusa mipira yake, touch zake zinavutia, akaja akaifanya Yanga ikawa na balance nzuri sana. Ekuwa akaingia akaanza kukimbia upande ule, Pacome anakimbia upande huu, unaona namna ambavyo Yanga anacheza, ameingia Mzize, Mzize anakimbia. Angalia kwa Simba sababu iliyofanyika, nani aliyoingia ambaye alienda kubadilisha matokeo? Ndo hapo ameingia Neo Maema, Morris yuko nje, lakini wakati huo mwalimu amecheleweshwa kuingia. Kwa hiyo utaona sababu zimefanyika vululu vululu tu kutokana na kocha sasa amekosa mbadala afanye kitu gani. Kwa hiyo kwangu Fadlu Davids ni kocha mzuri sana, lakini kama endapo ataendelea kuendeleza uoga ambao anao kwa sasa, itaendelea kumkosti kwa sababu anakutana na Yanga ambayo tayari wana confidence, na kinachobeba Yanga leo amecheza vibaya dhidi ya Simba, cheza very poor, very very poor.
Cheza kawaida sana. Simba amemdominate Young Africans sana, fika sana kwenye lango la Yanga, piga sana mashuti, jaribu sana kufanya lolote, wamepossess kila eneo, lakini Young Africans wana ile kujiamini, confidence ya muda mrefu. Kumfunga Simba mara 5 mfululizo bado imewajengea imani kwamba watacheza mpira wao, lakini sisi one mistake one goal, ndio hicho ambacho wanakifanya. Na leo wamemfunga, hii ni mara ya 6 mfululizo. Sasa kwa maana hiyo ni kwamba Simba bado ataendelea kujiuliza kwamba lini mimi nitaenda kumfunga Young Africans. Wakati Simba anajiuliza kwamba lini mimi nitaenda kumfunga Young Africans, Yanga anaweza kusema kwamba mimi nataka niendeleze rekodi za kumfunga Simba. Kwa hiyo Young Africans yeye anaenda na hiyo advantage kwanza, ana matumaini kibao, lakini zaidi ya yote Young Africans ana confidence, kwa maana anajiamini. Simba anaingia kwa hofu, na mbaya sana kwamba Simba akishafungwa kwa sasa anapoteana kabisa kwenye mchezo. Uliona alivyofungwa kipindi cha pili, Yanga akawa anatawala mchezo, Simba anarudi nyuma, ana delay, Simba hakabi, Simba hashambulii, Simba hana hatari tena. Kwa nini? Kwa sababu amefungwa na anahisi labda kurudisha na kuwa ngumu. Sasa kama unaogopa kufungwa na upendi kufungwa, why ukipata nafasi unashindwa kuitumia? Kipindi cha kwanza nafasi zilikuwa nyingi sana. Why nafasi unazozipata unashindwa kuzitumia? So my point is Simba wanapaswa kubadilika. Kama kocha hatoshi, wanapaswa kupambana, lakini kufungwa na Yanga sio mwisho wa kuanza kutupia lawama kocha. Simba leo wamecheza vizuri na naona mwanga mzuri sana huko mbele. Wana wachezaji bora ambao kwenye ligi wanaweza wakapambana na wasipoteze mchezo wowote, lakini wakutana kwenye dabi na mambo mengi nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Sasa inawezekana Yanga nje ya uwanja wako vizuri sana dhidi ya Simba, na viongozi wa Simba wanapaswa kuamka kwa sasa, wajue wapi ambapo wanafeli kina Mangungu na jopo lake, wapi wanafeli timu ile pale tayari. Je, huku nje wanafanya nini? Young Africans huku nje wanafanya nini? Why always Simba anafungwa? Hayo ni mambo mengi sana ambayo unaweza ukajiuliza. Kufungwa mara 6 dhidi ya mtani wako ni kitu ambacho kinauma sana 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 sana. So kwangu mimi wachezaji wa Simba walionivutia leo ni bwana mdogo Anthony Mligo ambaye aliingia kipindi cha pili, alikuwa anapanda, anashuka, anakaba, anapandisha mashambulizi, Jihadness anapambana kweli kweli, lakini pia Nabi Kamara ni versatile mchezaji ambaye amethibitisha ubora wake. Lakini Rushine De Reuck bana, huyu ndio beki bora kwa sasa, Rushine De Reuck. Simba amepata beki, ananikumbusha enza Nemanja Vidic. Rushine De Reuck ananifundisha kipindi cha Nemanja Vidic, namna ambavyo alikuwa anakata umeme. Leo kawafanya Young Africans wanacheza kama wanacheza ndondo vile, yani ikawa shine kweli kweli. Dube kila akijaribu kupita Rushine De Reuck anafika na yule ndio maana anaitwa De Rock, kwa maana anaitwa ndio maana halisi anaitwa Mwamba, sijui unaelewa eh? The Rock, Rock maana yake ni mwamba. Pacome akija jamaa anapiga tackling zile glitch, anaharibu kabisa. Angalia kila mchezaji wa Yanga akipita, namna ambavyo akikutana na Rushine De Reuck anapata wakati mgumu. Kwa nini? The guy anatumia akili. When it comes kwenye kutumia nguvu, anaweza kutumia nguvu. When it comes kutumia akili, anatumia akili. Katika beki Simba amelamba dume ni Rushine De Reuck. Kuna muda ulipigwa mpira Rushine De Reuck, ule mpira ukampiga kichwani akadondoka chini. Akiwa ule mpira ulikuwa na kasi sana. Alipodondoka chini akaamka haraka sana kuendelea. Ingawa pale tayari alikuwa tayari ana maruirui. Ana maruirui tayari kwa sababu ule mpira ulikuwa mgumu mno. Lakini angalia akanyanyuka. Ingekuwa ni mabeki wengine wanalala pale, wanasubiria mwamuzi aite atibiwe mtu. Lakini Mwamba alinyanyuka akaendelea na kazi, mwanajeshi yule, sio? Lakini kuna muda ilipigwa iko moja ikawa inaenda kudondoka kwenye kichwa cha Prince Dube. Rushine De Reuck akapanda hewani akaenda akapiga mpira ukatoka ikawa ni kona. Anamfuata Chamou Karaboue anamwambia mnaniachia wachezaji wawili. Acheni bana, mnaniachia wachezaji wawili, mimi nahangaika nao, wewe uko huko unafanya kitu gani? Chamou Karaboue alikuwa anapenda tu kupiga mipira ovyo ovyo, hana utulivu na nini. Lakini Rushine De Reuck alienda kufanya majukumu ya wachezaji wote wa Simba. No, to me one of the best signing kwa Simba. Rushine De Reuck atawasaidia sana kama hata kuwa akikumbwa na injury, lakini kumuumiza Abdulrazak Hamza hilo ni pigo tena. Yanga wameshajua namna ya kucheza na Simba. Wakishaona kwamba mchezaji fulani ameamka leo vizuri, kwanza wanamuumiza. Angalia waliwahi kumuumiza Kibu. Kibu alikuwa bora sana. Ile mechi waliocheza Simba akafungwa goli 5 na Young Africans, ambapo Ramadhani Kayoko alimnyima Kibu Dennis penalty 2. Lakini baadaye Djigui Diarra akaenda akampasua Kibu Dennis akatolewa nje, Yanga wakapata bahati wakaanza kufunga magoli. So hata leo wameona mchezaji gani leo yuko imara, anabana sana, lakini anafika mbele pia kupiga mipira ya vichwa. Abdulrazak Hamza wakamalizana naye mapema, chuma kimetolewa, wakapata uweni. Kwa hiyo Yanga wanajua kucheza sasa hivi kimbinu, lakini Yanga ni wakatili sana wakifika eneo la mwisho, na hilo ndio Fadlu Davids anapaswa kulitengeneza. Lakini trust me, Simba wana timu bora sana ambayo inaweza ikaenda kushinda michuano ya kimataifa msimu huu. Inaweza ikashinda mechi zake nyingi za ligi, na kama watakutana na Yanga na wakawa wametengeneza chemistry na combination ambayo inaeleweka, na Jonathan Sowah akiwepo, naona Yanga kipindi kijacho anaweza akapata wakati mgumu sana, kwa sababu Simba Leo ameonyesha kila dalili kwamba amecheza mpira mzuri kuliko Yanga. Yanga poor performance, kilichobeba wao ni goli tu, lakini Simba superb performance, kilichokosekana ni goli tu. So hicho ndicho cha kuangalia, lakini kwangu mimi bado nitalia na Fadlu Davids, kocha wa Simba, muoga mno. Una wachezaji kwenye benchi pale wanaotaka mchezo, unahangaika na wachezaji wamechoka. Mwisho wa siku ndio hiyo inatokea, kwa sababu kama utakuwa na mchezaji fulani kachoka au mzito, mtu kama Alassane Kante, why usimweke Nabi Kamara alafu Mligo akaingia mapema ili kuweze kuwa outshine Young Africans? So Fadlu aache uoga, kwa sababu ni kocha mzuri, najua anaweza akaendelea hivyo na uoga wake. Mwisho wa siku Yanga akampiga Simba mara 10. Haji Manara alisema wakati anatoka Simba kwamba ile kauli yake naikumbuka sana, alisema tunaenda kuchukua ubingwa wa ligi misimu 10 mfululizo, wanaenda kutesa misimu 10 mfululizo. Sasa hivi ameshamfunga Simba mara 6 mfululizo. Kwa hiyo ukiangalia mataji tayari wana mataji 4 mfululizo. Kama wataendelea hivi, Yanga akichukua inakuwa 5 mfululizo. Unaona kabisa zile 10 za Haji Manara kauli yake naumba, sio? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu amekiona nje ya uwanja ambacho Simba walikuwa wanafanya, sasa hivi Yanga wanafanya maradufu na pengine wanafanikiwa. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele. Leo Simba amecheza mpira mkubwa lakini amekosa matokeo.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.